Mi nimefika hapa kama mgeni rasmi kwenye kufunga hii warsha ya siku 3 ya Girls in ICT, yani wasichana waliopo kwenye ICT. Ni workshop ambayo imewakutanisha wasichana wa kuanzia kidato cha 3 mpaka form 6 na wengine wapo kwenye vyuo mbalimbali vya kati. Na lengo la warsha hii ni kuwajengea uwezo wasichana hawa ya juu ya namna ya kutumia data na kuzihamisha kuwa taarifa rahisi ambazo zinaweza zikatumiwa na walaji wa taarifa, yani watumiaji wa taarifa, kwa mfano wanahabari. Kwa hivyo hawa mabinti wamefundishwa na taasisi hii, kuna Data Lab, kuna Apps and Girls, kuna She for Change na taasisi nyingine ambazo zimetengeneza kwa pamoja workshop hii. Na lengo ni hilo kama nilivyosema, na nimefurahishwa sana kukuta mabinti wanatengeneza applications mbalimbali ambazo zinaenda kuaddress changamoto mbalimbali kwenye jamii, kama vile changamoto za kwenye sekta ya afya, changamoto za kwenye sekta ya maji, changamoto za kwenye sekta ya elimu. Kwa mfano tumeona kuna vitabu shelf ilikuwepo pale, yenyewe ni application ambayo imetengenezwa na kikundi cha mabinti, inaenda kutengeneza utaratibu wa ku raise funds kwa ajili ya kununua vitabu ambavyo vimetumika ama kwa ajili ya watu kudonate vitabu, na mwisho wa siku hivyo vitabu viweze kwenda kutumika na watu wengine ambao wanavihitaji, na lengo haswa likiwa ni kujenga utamaduni wa kujisomea vitabu kwa watoto wetu, kwa sababu imeonekana ya utamaduni huo unaathirika kwa sababu pia vitabu vyenyewe ni vichache. Hata kama ukipenda watoto wasome, lakini hawawezi kusoma kwa sababu vitabu ni vichache. Kwa hivyo hii warsha sasa inawajengea uwezo watu wa namna hiyo. Na mimi nimewaeleza tu wasiishie hapa kwamba ilikuwa ni swala la warsha hii, wafanye kama ni shughuli yao ya msingi na wajiendeleze ili mwisho wa siku waweze kukuza vipaji vyao na waweze kufanya hii kazi ya kutengeneza applications kama biashara ambayo inaweza ikawaletea kipato kwenye maisha yao.
Katika Tanzania Data Lab sisi tunahamasisha matumizi ya data katika kufanya maamuzi. Tunajua kuna maamuzi katika level mbalimbali, katika mkulima, katika wazazi, alafu katika wafanyakazi na katika serikali. Kwa hiyo sisi hapa kama mkuu wa mafunzo tunaandaa mafunzo kwa watu wote hawa. Tunaandaa mafunzo jinsi gani ya kuzichambua data ili yule mfanya maamuzi azielewe. Kwa hiyo tunawafundisha wale tunasema ni data analysts, wale wachambuzi wa data, kuziweka data katika fomu ambayo I mean, decision makers wanaweza wakafanya maamuzi. Lakini pia tunawafundisha waandishi wa habari kutoa simulizi kupitia data ili community, wananchi waweze kuelewa nini kinachojiri kwenye data. Na tunajua kwa mfano matokeo yakitokea, mara nyingi taarifa inayotokeaga pale ni ile taarifa ya matokeo tu basi, kuwa shule gani imekuwa ya ngapi na nani kafaulu vipi, lakini mzazi angependa kujua ni jinsi gani atampeleka mwanae shule, ni shule gani ataweza kumpeleka mwanae ili aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo shule gani inayofanya vizuri. Hizi data zipo. Kwa hiyo sisi tunawafundisha kama hawa watoto wadogo au wajasiriamali kutengeneza kama mobile app ambazo zinaweza zikawasaidia. Kwa mfano wale wazazi ambao hawawezi kwenda kwenye website, lakini labda wanaweza wakatuma message kwa mfano, wakapata taarifa wakajua, kumbe nikitaka kupeleka mtoto shule ninaweza nikabonyeza hii namba nikaona shule nzuri zilizokuwa jirani yangu. Kwa sisi tunawafundisha watu ni jinsi gani wa kuzichambua hizi data, kuziweka katika mfumo rahisi au platform rahisi ambayo jamii nzima inaweza ikanufaika.
Kwa jina naitwa Caroline Ekiarisima na ni mwanzilishi wa Apps and Girls, na ambao ni taasisi ambayo inafundisha wasichana wa kike wenye umri kuanzia 10 mpaka 18 na ambao wako kwenye sekondari masuala ya tehama. Mfano kutengeneza tovuti, kutengeneza applications za kwenye simu, kutengeneza robot, kutengeneza na games mbalimbali na vitu vingine tofauti. Yeah. So tunavyofanya tunaanzisha club.
Za kujifunza na masuala ya TEHAMA mashuleni. Sasa hivi tuna clubs 21 kwenye mashule hapa Dar es Salaam na tumefundisha wanafunzi 1500 na zaidi, na pia washamaliza kujifunza, tunawa invite kwenye incubator yetu na ambao wanakuja wanakuwa wanapata ujuzi zaidi, wanapata muda wa kupractice, wanapata mafunzo zaidi, wanakuwa na mentors wa kuwasaidia kutengeneza project tofauti wanatumia TEHAMA. Na baada ya hapo hizo project wanaziweka kwenye, wanaziimplement kwenye jamii such that zisaidie watu wenye jamii, zitengeneze Tanzania bora. Lengo yetu kwa nini tunafanya hiki sana ni kwa sababu according to takwimu ambao zilipo, tuna 40% ambao watu ambao wanajua masuala ya ICT duniani na 10% ya hiyo ni wasichana au wanawake. So kwa hiyo tunataka tuongeze wasichana ambao wanatumia TEHAMA na si kutumia tu TEHAMA, lakini wanabuni vitu tofauti, wanavitengeneza, wanabuni na wanavigeuza kuwa miradi, kuwa projects za kibiashara na kuwakuza na wanaendelea kuwa ma role models kwa watoto wengine wanaokuja. Kama tunavyojua, mtoto wa kike ndio future ya nchi yetu. Tukamwezesha leo atafanya makubwa na tutapata nchi ambao ina watu ambao wanatengeneza, wana ubunifu wa juu sana.